Afisa elimu katika kata ya Makole pale Korogwe, ndio mmoja kati ya waamuzi ambao wanasimamia shirikisho la kabumbu la kimataifa FIFA. Gor Mahia wakiwa na uzi wa kijani kwa wasio wafahamu, na Djibouti Telecom, timu ya miaka hivi karibuni, mwamuzi wa kimataifa. Nafasi hiyo kwa Djibouti Telecom, weka pale, unacheza ule mpira bado unakwenda nje. Abdallah Yusuf cheza mpira, Kaze Jirbe, Jirbe anakosea, inawekwa ile, anacheza goalkeeper Kwame Ba, maridadi kabisa hii. Alitimiza moja kati ya majukumu yake, alikunjuka akaonyesha uwezo wa kunyoosha msuli akena kwamba palitumika matumizi ya nguvu, lakini anachukuliwa hatua za kinidhamu. Alpha Onyango alitumia sana nguvu katika harakati za kuania mpira ule. Mchezaji machachari kabisa huyu wa Djibouti Telecom na 96.5. Pigwa maridadi kabisa, anacheza kule, inawekwa ndani kule. Oh! Gor Mahia wanatangulia, wanapata bao maridadi kabisa. Joseph Odhiambo fika katika nafasi nzuri sasa, inawekwa tena kwenye njia, peleka pale, wamesawazisha, wanasawazisha Djibouti Telecom. Zilikuwa ni juhudi binafsi ambapo pengine walinzi wa timu ya Gor Mahia wakidhani kwamba mpira ule unatoka, wanasema alicheza Al-Jihad, kazi moja ya maana kabisa. Mahmad Abdallah alicheza bado, Mondi alitoka golini. Bila shaka hii mechi Djibouti Telecom wanaitaka. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza
Half time, Gor Mahia.
zinakamilika. Tunashuhudia miamba hii, timu zote mbili zikitoka kiwanjani zikiwa zimefungana goli 1-1. Dakika 45 za kipindi cha pili, moja kwa moja kutoka Azam Complex Chamazi, michuano mikubwa kabisa Dar Port Kagame Cup 2024, Gor Mahia ya Kenya dhidi ya Djibouti. Samuel Kapeni ameingia, jaribu kuangalia tena Alpha Onyango. Kona, mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa lango la Djibouti. Sasa weka mashine ile inachezwa kule, bado washindwa kuunganisha mpira ule Gor Mahia. Waya, inakuwa tena nafasi nyingine Djibouti, inawekwa tena 1-2, anakanyaga nafasi ile, anacheza goalkeeper Kevin Omondi. Kevin Omondi, Kevin Omondi kwa mara ya tatu. Kevin Omondi, kilipigwa chuma kikali sana, walicheza pambano kandanda moja safi ya Djibouti Telecom. Analalamika kadi ya njano ile, kadi ya njano kwa kumragai muamuzi.
Chezewa madhambi, amekwenda kulalamika. Pigwa mpira vizuri, unacheza kuna pangua goalkeeper Kwame Ba. Fanya tena kazi nyingine nzuri, mlinda lango wa timu ya Djibouti. Jibiwa tena, unacheza ule mpira unaondoshwa, mpira umekwisha. Haya, goalkeeper Kevin Omondi. Mashuti yaliyolenga lango ni matano kwa Gor Mahia, mashuti matatu Djibouti. Hali kadhalika mashuti ambayo hayakulenga lango mawili kwa Gor Mahia, mawili pia kwa Djibouti. Gor Mahia 1, Djibouti Telecom 1.